Ndio simu. Sasa tunafanya tunaikata tunaacha hivi hivi. Mimi naona ukiacha hivi ndio vizuri kuibeba.
Ah, itakuwa sasa naenda kukataje?
Hii crack kwa sababu ile box kukata kuna njia nyingi, usikate na kisu. Unaweza kuchukua nyuzi za viatu. Una press hivi na hivi huko.
Ah.
Tena hii vizuri ukate kwa hii. Kwa hii.
So hivyo sitakuwa kwa mfano kama hapa nikitaka kutoa miche natoa miche mingapi?
Hii hapo uweze kutoa mche. Kwa sababu sinaona hii tuliweka kwenye box ambalo halijatimia hata size ya mche. Mche unakuwa mrefu, unafika mpaka hapa.
Ah,
Mimi nilichokuwa napendekeza hii kama unataka kuuza uza kwa vipande.
ni hivyo. Miche ya nani? Hailipi.
Mche hapa utatoka. Yaani mche utatoa urefu wake kiasi.
Ah.
Unaona urefu sio wa mche. Ndio maana jana nikwambia utakapokuwa unafanya production kubwa inabidi utafute size ya mche ya modi. Kwa hiyo ukijaza sabuni yako inajaa kabisa kama mche kabisa. Kwa hiyo hata ukicharanga cha unatoa mche. Hapa mche hauwezi kutoka. Ila vipande vile vya 300, 300, 500 vile vinaweza kutoka.
Nzito.
Yeah, ni nzito. Na rangi ilivyo vizuri. Sabuni inaenda vizuri, iko vizuri, haina shida yoyote.
Nani mkatie basi nani peni kidogo si utamuona.
Na yule dada yule. Hapa inatosha.
Kwa huko.
Huko. Hapa.
Nyuma kidogo. Ah. Eh.
Tena kisu huwa haikati vizuri. Inaharibu sabuni.
Kwa hiyo ile nyuzi ya viatu ndio.
Nyuzi zile ikipita hapa hivi.
Kwa hiyo unashika huku na huku.
Mafuta gani haya ya Mbossa? Mbossa hapo vizuri naye.
Kwa hiyo inavyoendelea kukaa inaendelea kukauka.
Ah, hii tayari hapa, hii ndio ugumu ndio sabuni inayotakiwa.
Ah, ndio.
Au unaona kuteleza hivi?
Ah, eh?
Sabuni lazima iteleze hivi.
Ah, mimi nitengeneza lakini ikawa imelainika kidogo.
Basi ukosea kwenye issue ya vipimo. Ukiangalia hii hadi ndani ya sabuni.
Sawa.
Ipo vizuri.
Nikie tukanywa. Kwa hiyo nakuta hii ukiangalia idadi ya material unayotumia mauzo hailipi.
Sabuni za nani za kipande zinarudisha faida. Hizi za nini za magadi zinarudisha faida. Kwa sababu kipande kinauzwa shilingi 500. Tofauti na sabuni nyingine. Hizo zingine zile.
Hii hapa ni karibu vipande viwili.
Sidhani, lakini mimi ningetoa vitatu hapa.
1.5. Ni vitatu eh?
Sabuni za kipande zina hela, zina gharama kubwa sana. Utakuta sabuni kidogo dogo tu hivi unauza shilingi 300 sijui. Nakuwekea huko.
Si itatosha. Okay. Nipata mfuko mkubwa kidogo.
Sina hapa.
Au na hamna rambo huko.
Hamna. Zote hizi ndogo.
Ita nani? Sijui kama itakaa vizuri.
Mimi au mbeu utanunua.
Labda tukanunue barabara.
Kuna mbeu ile pale. Ndio ndo mdogo zaidi.
Ni mdogo. Yale material kwa?
Haya.
Sasa tunachanganya kwenye material. Au ina shida.
Ah, okay.
Na kuna mfuko.
Mfuko wa jani leo kaka. Mchezo. Rangi huko chini.
Nini? Ina nini?
Nasema rangi kila kitu kipo. Rangi hapo nini?
Ah, rangi umeweka eh. Hivi rangi haina haja tena ya kununua. Hiyo si nyingi sana.
Ni nyingi hapo. Sababu hata mimi jana nimetumia kidogo sasa unaona hivi.
Hii nitatumia kama mara tatu nne.